Mimi naitwa ndugu John William Shelukindo. Nilikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kata ya Kikuyu Kusini Magorofani, mtaa wa Magorofani. Na vile vile kipindi kilichoisha nilikuwa ni katibu wa maadili wa wenyeviti wa serikali za mtaa katika manispaa ya Dodoma ambayo sasa hivi ni jiji la Dodoma. Lakini kwa sasa hivi nimebaki ni mwenyekiti wa kamati ya mgogoro wa nyumba za magorofani mtaa wa Magorofani kata ya Kikuyu Kusini. Nitangulize kushukuru nyinyi waandishi wa habari ambao bado mnaendelea kutuhoji mawili matatu kuhusu mgogoro uliokuwa umetokea. Napenda kuzungumzia mgogoro tulionao wa kuondolewa kinyama katika magorofa tuliokuwa tunaishi na tuliyozoea. Nitatoa story kidogo tu. Haya magorofa yamejengwa mwaka 1970 na wakati ule yamekuja kukaliwa na watumishi wa serikali na taasisi za umma, na sisi tulikuwepo wakati huo ni watumishi. Kwa hiyo zimepitia mamlaka mbalimbali kwa umiliki baada ya shirika la nyumba kuvunjwa. Mara ya mwisho kabisa wamekuja kukabidhiwa iliyokuwa mamlaka ya ustawishaji makao makuu ambayo ilikuja kuvunjwa na uongozi wa hayati John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo alivunja hiyo mamlaka, na ndio mamlaka iliyotufanyia kitendo kimoja kibaya sana. Tulikuwa na mgogoro nao kwa mahitaji yale tulikuwa tunahitaji. Mgogoro huu ilifika wakati tukapeleka mahakamani, tukapelekana mahakamani. Baada ya kupelekana mahakamani, wapangaji wa magorofa haya ya Kikuyu Kusini walishinda ile kesi, na ile kesi ilikuwa inasikilizwa Mahakama Kuu. Nakumbuka kipindi hicho aliotoa hukumu ile alikuwa Mheshimiwa Jaji J Demero. Huyu ni mwanamama, alisimamia haki ambayo hata Mwenyezi Mungu inampendeza. Kwa hiyo wapangaji tulishinda ile kesi. Ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2012. Hukumu ndio iliyotolewa hiyo. Na mamlaka ilikuwa imeamliwa na mahakama katika hukumu hiyo wafanye ukarabati wa haya magorofa, wasipandishe kodi mpaka ukarabati wa magorofa hayo utapokamilika. Pili, nakumbuka katika hukumu ile waliamriwa mamlaka walipe gharama, wawalipe gharama walalamikaji ambao ni wapangaji au wapangaji ambao ni wananchi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tatu, hawakupewa amri ya kuwatoa wapangaji hao au kuwanyanyasha kwa njia yoyote ile. Lakini tunashangaa kwa masikitiko sana ambao mpaka leo tunayo, na mpaka leo imebidi sasa tuombe, tunaiomba taasisi ya Ikulu iweze sasa kuingilia swala hili kati, kwa sababu wao wananchi bado wanapata shida sana. Tunashangaa ilipofika tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2016 tulivamiwa na kundi la kampuni ilikuwa inaitwa Muvina wakiongozwa na polisi, na polisi wakiwa na mitutu. Kitendo tulichofanyiwa ni kibaya sana cha kinyama ambacho hakistahili hata kuzungumza katika nchi hii tunaoambiwa nchi huru. Kitendo hicho hakistahili. Na tulishangaa kitu kimoja. Kama swala limeshafika mahakamani, mahakama imetoa hukumu, upande mmoja wakapewa haki, upande mwingine hawakukata rufaa, ina maana wameridhika na hukumu ile. Sasa ni chombo gani tena kinaidharau mahakama ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwenda kuwatoa wananchi kwa kama tulivyokuwa tumefanyiwa hivyo? Kwa hiyo sasa hivi tumekuwa tunaiandikia sana taasisi ya Ikulu kuwakumbusha tunahitaji kurudi katika makazi tuliyoyazoea, na tuna sababu ya kurudi. Sababu ya kwanza, sawa, kesi ya msingi ilikwisha mahakamani na mahakama kuu haikusema wapangaji watolewe kwa kashfa au kutolewa kwa bunduki. Kama kweli tunasema taifa liko huru, Basi waheshimu mahakama. Na kama kweli tunasema sasa hapa tunakuwa na hofu ya Mungu, sawa, na duniani tunapita, inatakiwa tuheshimiane, wawarudishe wapangaji hawa, na tunataka turudi, na nikiwemo na mimi mwenyewe. Na kitendo kilichofanyika cha kuwatoa wapangaji hawa, kulikuwa na uongozi ambao umekamilika. Kulikuwa na serikali ya mtaa ambao ni serikali halali, waliivunja serikali ya mtaa. Lakini kulikuwa na tawi hapa, tawi la CCM Magorofani, liko kabisa, Chama cha Mapinduzi wanalifahamu kuanzia kata, wilaya, sawa, mpaka mahakama nani, ngazi ya juu, mpaka taifa wanajua hili tawi, kwa sababu wanakuja kuliombea kula hapa na hili tawi walilipa, wakavunja hilo tawi. Sasa tukashindwa kuelewa hii chuki imekujaje? Waliowatoa hawa ni hawa wanaowapigia kula, Na sasa hivi ukweli tunaishi bora makazi, tuna shida sana. Ujio wa kusema kwamba makao makuu yaje hapa ama tunasema jiji liwepo hapa, sio kwamba kigezo cha kuanza kuanza kuwagawa wananchi katika ardhi, kuwafukuza kwenye nyumba za serikali, kuwafukuza nini. Tuliomba sasa fursa kwamba tunaomba sisi turudi katika haya makazi, lakini tumemuomba Mama Samia, tukaomba ombi la pili, sawa, na sisi tupate fursa za kuuziwa haya magorofa kama vile wenyewe wenzetu wachache walivyouziwa hizo nyumba za mashirika ya umma, sawa, na nyumba za serikali. Kwa lile zoezi lilipofika ngazi huku ya chini, ambao sisi wafanyakazi ambao wengi walishastaafu wametoka ni wazee humu ndani, ndio kufukuzwa hivyo kama tulivyofukuzwa. Sasa mimi nilikuwa naomba kwamba serikali kuu, moja, tuheshimu hii katiba inayopigiwa kelele, bado tuiheshimu. Lakini pili, tuheshimu mihimili ikiwemo bunge, tuheshimu mahakama. Tatu, serikali kuu na vyombo vingine vyovyote iwaheshimu sana wananchi sana, iwaheshimu sana wananchi, kwa sababu wenyewe wako huko juu, sawa. Bosi wao ni sisi wananchi. Sisi wananchi ndio tumewaweka pale, na ndio maana mpaka leo wako pale, kuanzia waliokuwa ngazi ya juu sana huko, wote tumewaweka sisi. Na hii nchi haiongozwi kiubabe namna hiyo. Huwezi kuongoza nchi kiubabe, na unapoongoza nchi kiubabe migogoro yake ndio kama hivi sasa hivi. Kwa hiyo mimi nilikuwa namuomba sana mama Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, ifike wakati sasa atusikilize. Tunaamini hizi barua zote zipo zote, kwa sababu mgogoro huu umeanza toka serikali alikuwa anaiongoza hayati, Mungu amrehemu, hayati Benjamin William Mkapa. Mgogoro ndio ulipoanza kufukuta, na ulianza wakati wa uuzaji wa nyumba za serikali za umma, sawa na nyumba za serikali. Lakini amekuja Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, mgogoro huu ulikuwa unaendelea. Tumekuja kutolewa alipokuja mwenda zake, sawa, hayati John Pombe Joseph Magufuli. Utawala huu ndio uliofanya kitendo cha kututoa sana sisi kwa nguvu hapa. Utawala umeenda kututoa bila kujali hata mahakama. Mpaka sasa hivi wananchi tunalia kwa ajili ya hii kitu. Sasa tulikuwa tunaomba kwa hili swala liende. Naomba nimalizie swala lingine ambalo ni la mwisho. Swala la mwisho, Mheshimiwa Rais ajaribu kuwa na hofu ya Mungu, kuwasikiliza sana wananchi. Swala la katiba, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba mpya, sio swala la mtu mmoja, yani mmoja akaozi, au sio swala la chama, au sio swala la kikundi fulani, au sio swala la dini fulani. Wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunataka katiba mpya, katiba itayokuwa shirikishi, katiba itakuwa inamhukumu kuanzia wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia wote waliokuwa ngazi ya juu kule. Tunataka katiba hata Mheshimiwa Rais hata ukuwepo, sawa, katiba imwajibishe. Hatutaki katiba ambayo inakuwa na makundi fulani. Kwa mfano nasema hivi kwa maana gani? Katiba ambayo tunayo nadhani ina mapungufu, na mapungufu ambayo yanayo ndio maana sisi tumepata hukumu, sawa, tukashinda kesi, Lakini mtu huyo huyo kwa madaraka yake na uchu wake, waliokuwa wachache wakatumia nguvu kututoa. Lakini tungekuwa na katiba ambayo katiba hii iko yenyewe, hakuna mtu ambaye angedharau mahakama. Ingekuwa katiba haswa inaheshimiwa. Kwa hii katiba hapana, ina shida kidogo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Rais aangalie, sio mtu mmoja tu akahozi nchi hii, yani akawa yeye na sauti, akiwa na sauti anaongea kila kitu yeye, kila kitu yeye. Hapana, tunataka katiba shirikishi, katiba ambayo itashirikisha makundi yote. Isiwe katiba ya wasomi, isiwe katiba ya kisiasa, isiwe katiba ya dini, Isiwe katiba. Tunataka katiba ambayo hii katiba inamtambua paka mwananchi yule mlemavu. Mwananchi mlemavu imtambue katiba hiyo. Tuwe na katiba sawa ambao paka mtu akiwa na upungufu wa akili katiba imtambue. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sasa kurudia tu kwa mama yetu Samia, swala la mgogoro wa nyumba liko mezani kwake, tunaomba lifike, na tunaamini sasa limefika, na tunaamini kwa utawala huu tulionao, utawala huu sikivu, utawala wa mama, mama ni mlezi, mama ni mwalimu. Tuna utawala sasa wa mama ambao atasikiliza. Tuna utawala wa mama. Kwa hiyo ombi letu mimi, tunaomba turudishwe kwenye magorofa ya Kikuyu Kusini kama vile mahakama ilivyokuwa imehukumu. Ilivyowapa wakazi hao haki, basi wapangaji hao wote warudi. Pili, tumemuomba Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumemuomba nasi tuuziwe magorofa haya. La mwisho tumemuomba Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeomba kuonana naye. Mimi nina kamati. Tuna kamati yetu na tumemwandikia barua na tumeorodhesha majina yetu. Tunamuomba kabisa, tunaomba kibali cha taasisi ya Ikulu. Ile ni Ikulu ya wananchi. Tunamuomba mama aweze kutusikiliza.
Mimi naitwa CM Mwakabole, ni mpangaji, nimekuwa mpangaji wa maghorofani kwa muda mrefu sana, kutokea karibu miaka zaidi ya karibu 30 kama sio zaidi. Sasa hatukuvamia magorofa haya, tuliingia hapa kihalali, hatukuvamia kwamba labda sasa inakuwa umevamia sasa unaomba kuhalalisha. Hapana, tuliingia kihalali hapa ndani. Tulikuwa na mgogoro ulianzia kwamba magorofa yanachakaa, kwa hiyo tukaomba CDA wayakarabati. Walikuwa wanasema sawa, sawa, lakini hawana hela. Kwa hiyo sisi tuweze kusudi wakarabati wakate kodi zaidi. Hayo waliyafanya, lakini waliongeza kodi kidogo. Lakini baada ya kuongeza kodi hawakukarabati nyumba hizo. Badala yake wakarudia tena kwamba tupandishe kodi kusudi tupate hela ya kukarabati. Sasa kama ya mwanzo, nyongeza ya mwanzo ya kuongeza kodi hawakukarabati baada ya kuahidi. Nyongeza ya pili hakuna garantii kwamba sasa wakiongeza mara ya pili ndio watakarabati. Kwa hiyo jambo hili tukalipeleka mahakamani, na nadhani mwenyekiti amesha tena. Mimi nimesahau labda kuambia mimi ni mwenyekiti wa baraza la wazee wa magorofani, mwenyekiti wa baraza la wazee wa magorofani. Sasa kwenye mahakama jambo lilikwenda na nisirudie aliyosema mwenyekiti. Mwishoni tukashinda hiyo kesi na jaji aliamuru kwamba CDA wasitutoe magorofani, wakarabati magorofa, na wakati wanaenda karabati tuwe na mahali salama pa kukaa. Aidha wanaweza kufanya kwa awamu, wengine ndakaa huku, pita huku, mtu kaa huku, fanya hivi. Hawakusema, mahakama haikusema watolewe. Na kwa kawaida mahakama kutolewa kwa mahakama kuna kitu kinaitwa court eviction order. Na mtu ameshindwa kesi, Sasa wanakuamuru toke kwa muda fulani na umeshindwa kutoka, ndipo wanapotoa court eviction order. Sasa ndio unaambiwa na wewe. Hii safari hii tulishinda kesi. Tulishinda kesi. Badala yake imesha shortcut ya kututoa bila utaratibu. Ni kutolewa kwa nguvu, ndio maana yake. Kwa mamlaka, kwa amri ya mahakama. Sio kwa amri ya serikali, hapana. Kwa amri ya tuliyeshinda kesi kwa mahakama ndio inayotoa court eviction order. Na wewe unayetolewa unapata kopi kwa kawaida. Ninachozungumzia hapa ni kwamba utaratibu wote wa kumtoa mtu kwenye nyumba naona kwa tofauti sana. Kuna mihimili mitatu ya serikali. Kuna serikali yenyewe na kuna mahakama na kuna bunge. Sasa kama mahakama imeamuru kwamba wasitolewe na serikali inasema wanatutoa, hapo nashindwa kuelewa. Mahakama, bunge linataka lijitegemee, serikali jitegemee, Na bunge na mahakama jitegemee. Sasa kwa nini tutolewe tena kwa nguvu? Sasa wanasema serikali ya kitaratibu ni ya watu. A government for the people, by the people and for the people. Sasa kama hiyo, na wote wanatawala huko ni wasomi tu, wanajua tu, wengine ni wanasheria pia, lakini wanashindwa kusema tu kwamba hapa tunakiuka utaratibu. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba kwa jinsi kesi ilivyokwenda na maamuzi ya mahakama, tuna uhalali wa kurudi kwenye nyumba zetu. Tuna halali ya kama wanaona kwamba zitashindwa kukarabati, basi ile tuuziwe tukarabati sisi wenyewe tunavyoweza sisi wenyewe. Kwa hiyo ndio hiyo kwamba tunaona kwamba tumeonewa tu kwa kweli. Kwa hiyo tunachoomba rais atusikilize, tuonane naye, ikiwezekana tuweze kumweleza zaidi, tuweze kurudi kwenye magorofa yetu. Kama inashindikana basi wayakarabati tukijua kwamba sisi ndio wapangaji halali. Asante.
Mimi naitwa Francis Matias Mkongelwa. Nilikuwa mfanyakazi wa Audit and Supervision Fund. Basi wakataka kutufukuza sisi, tukaenda kuripoti kwa wakili. Wakili akaanza kututetea mahakamani na nini, lakini tukashinda kesi. Tumeshinda kesi, lakini bado wanasema sisi hiyo hatutambui. Tukaja kufukuzwa, yani kama wanyama, kama wahalifu, kama wavamizi. Umeona, tumetolewa vitu vyetu humo ndani, yani makabati, mafriji. Sasa unyama ambao tumefanyiwa kwa kweli, maana imesababisha hata wengine kupata ugonjwa kuparalyze na vifo kabisa. Walilala chini hapa watu, mtu hajui aende wapi, hana ndugu wa kuweza kunani. Tunaomba haki kama wenzetu waliuziwa huko Magomeni, wapi wapi huko, basi tunaomba na sisi Mheshimiwa Rais mteule Mama Samia Suluhu Hassan asikie kilio chetu. Asante sana.
Hilda Kapenja, nilikuwa mkazi wa magorofa ya Kikuyu Kusini. Kwa kweli tutolewa kinyama sana katika ya magorofa na kutupiwa mavyombo nje. Mavyombo yakaa yanavunjika, mengine tuliibiwa. Kwa mfano mimi mpaka friji niliibiwa nje wakati wanatupa mavyombo nje, jiko, niko na jiko la gesi, jiko la umeme vikatupwa nje. Lakini tunamuomba mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan aweze kutusikiliza, atusaidie turudi kwenye makazi yetu.
Haya magorofani, maana tulikuwa tumezoea kukaa huku magorofani. Pia tunaomba tuuziwe haya magorofa, si wakazi ambao tulikuwa tunakaa maeneo haya, maana tulikuwa na ushirikiano sana kwenye magorofa haya, tulikuwa tunaishi kama ndugu. Sasa hivi tumesambaratika, tunakutana tu kwenye matukio, napo hatujaachana, maana kama kuna mtu amepata tatizo bado tunashirikiana, tunaitana, tunapigiana simu, tunachanga michango kama tulivyokuwa tunachanga, maana tulikuwa na mmoja wa maafa hapa magorofani, tulikuwa na umoja wa kina mama, pia tulikuwa na tawi, nikiwemo mimi katika hilo tawi la CCM. Pia mimi nilikuwa ni balozi katika haya magorofa. Ni haya tu mimi.
Ele Masaga, nilikuwa mkazi wa magorofa ya Kikuyu Kusini, lakini tulipata changamoto ya kuja kutimuliwa pasipo sababu yoyote. Na kesi yetu tulio mara ya kwanza, kesi yetu tulishinda, tukaambiwa tuendelee kukaa. Lakini tulishangaa tunakuja kuletewa maaskari yanakuja na bunduki kama sisi ni wauaji. Lakini hatukutenda hayo. Lakini kwa kweli tunamuomba tu Mama Samia na sisi atusaidie kama alivyosaidia watu wengine, atuuzie magorofa haya, na tunaomba na mkopo wa benki atusaidie na sisi. Tunaomba hilo tu, mama yetu atusaidie kwa kutusaidia wananchi wa magorofani. Maana tulipata changamoto kubwa, tuliteseka, tulipoteza vitu vyetu vya thamani vingi, kwa hiyo hatukupata msaada wowote. Basi Mungu, naomba mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunaomba mama yetu tusaidie wakina mama wenzio, tunateseka, tuna watoto na wajukuu, hatuna sehemu ya kukaa. Tunaomba hilo tu, sina mengi ya kusema zaidi ya hapo.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.